Wajirani wake waliona vibaya, wajirani yake walianza msambisha alipona namna gani. Haleluya, haleluya! Furahia baraka za ndugu yako. Na siku ya leo tutazungumzia topic yetu, utamkumbusha Mungu nini? Ambia aliye karibu yako, utamkumbusha Mungu nini? Katika maisha kuna vitu mingi Mungu alishakufanyia, hauwezi kuvihesabia, lakini na wewe sasa utamkumbusha Mungu nini? Nawaza maskini wa mwisho, maskini wa mwisho anaweza fagia hata kanisa. Wale wazee juu wazee watate wanaona kama wao ndio wa maskini, unaweza fagia hata kanisa. Utamkumbusha Mungu, Mungu wangu nilikuwa nafagia kanisa. Haleluya. Yesu, utamkumbusha Mungu aseme nilikuwa na mali kaisha na hakuna kitu kenye uko na Mungu. Unamsaidia, unamtolea, unamkumbuka. Utamkumbuka Mungu ukiombea magonjwa kwako. Uko unapata vitu vyako yote unamaliza peke yako. Lakini haukumbuki kama Mungu yuko. Haleluya. Haleluya. Mara mingi hatuna imani, imani zetu ni ndogo sana. Naweza tulizungumzia sana wakati tulikuwa kule chini. Tulikuwa wadogo sana. Na wakati hiyo tulikuwa wadogo, tukaja hapa, kanisa ilikuwa wazi, watu walikuwa wanaishia pale. Nikamwambia mchungaji, tutafute viti sababu watu watakuja kwa wingi. Hatutaomba Mungu ajaze kanisa na hakuna nafasi ya kuikalisha wale watu. Lakini tulipojenga, mimi naona tulishajenga hii nyumba. Juu Mungu anamjengea yake, naona inaanza kuwa ndogo. Haleluya. Haleluya. Heri kuamini pasipo kuona. Hata imani yako ikuwe kama chembe kidogo, utaambia muti wa msarafati ngoka na ukajitupe baharini, nayo itatii. Haleluya. Nawaza wengi wanaona kama kwa kujenga kanisa au kuuza kiwanja ni ndoto. Wengine wanaona kama haiwezekani. Wengine wanaona kwamba sisi tuko wa maskini, tutatoa kiwanja wapi? Lakini Mungu ni tajiri. Mungu ana uwezo, ana mamlaka. Haleluya. Haleluya. Tunasoma msomaji mzuri sana. Baba Ashawadia unatusomea. Tunasoma Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili.
Korinto wa pili
5 mstari wa 7.
5 mstari wa 7.
Ni kidogo tu.
5 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: maana twaenda kwa imani.
Maana twaenenda kwa imani. Haleluya.
Si kwa kuona. Amena.
Amena. Tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Haleluya. Mnataka tuone kanisa na tuyaichangia. Tutaiona tu hivi hivi na tuyaichangia. Tunaenda kwa imani. Tuna imani kwamba siku moja kwa wakati wa Mungu tutaona hii kanisa inakuwa nzuri sana. Hii kanisa ni ina nyumba yenye kuharibika. Tutapaona huko mbele kwa tunaenda. Ina nyumba yenye kuharibika. Kwa hiyo tufanye kazi, Mungu wetu atafanya ishara kwa imani tu. Tusitegemee kuona, lakini tuwe na imani tu, tutakuona baadaye. Haleluya. Haleluya. Tunasoma Yohana. Tunasoma Yohana Mtakatifu sura 20.
Yohana Mtakatifu 20.
20, 25 hadi 29.
2:25 hadi
29.
29. Neno la Mungu linasema hivi. Ni Yohana Injili 20
20, 25
hadi 29. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Wanafunzi wengine wakamwambia,
tumemwona Bwana.
tumenena Bwana.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake
Akawaambia, nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari
kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari,
na kutia kidole changu kwenye walimpiga misumari
ndiyo, na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
na kutia mkono wangu kwenye ubavu wake kwa walimpiga mkuki,
mimi sisadiki hata kidogo.
mimi sisadiki hata kidogo kama Yesu alishakuya.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena,
Basi baada ya siku 8 wanafunzi walikuwa ndani ya nyumba, sawa ndani ya kanisa hii.
na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu
Yesu akaja na milango ilikuwa imefungwa,
na milango imefungwa, akasimama katikati,
akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu.
akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso,
Kisha akamwambia
lete hapa kidole chako,
Tomaso, leta kidole chako, tazama mikono yangu, leta mkono wako, gusa kwenye mbavu zangu,
uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini,
wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
bali aaminie.
Amena.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona ukasadiki.
Waheri wale wasioona wakasadiki. Amena.
Waheri wale wasiona wakasadiki. Amena. Haleluya, haleluya. Heri wale wasioona wakasadiki. Wewe ungali unangoya, unasema kabla engineer hayafanya hivi, hii kitu haiyakuwa hivi. Mungu iko na milango maelfu. Mungu ni mwenye uwezo. Tuwe watu wenye imani, tuwe watu wasiotazamia kuona tu, lakini tuwe watu wenye imani. Wengi hapa wanajua hii ni muzato, hii kanisa hatutajenga, lakini hakuna siku tulitamani kuingia watu kama hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna siku tuliingia watu kama hawa, lakini kama tunasadiki, kama tunakubali kwamba Mungu ana uwezo, ana mamlaka. Kuna wakati mwingine tunasimama hapa na wengine wanasikia vibaya, au watu wanakia kusema sema maneno. Mimi sikuweko kwenye waliandika Biblia. Haleluya, haleluya. Wakati niko nafanya biashara, mali yangu yote iliisha. Hiyo kitu nazoea kuisema. Na wakati mali iliisha, nilibakia kimya. Nikaanza tumika kidogo kidogo, nikaanza pata chantier moya moya, sasa ndio kazi yangu, ndio kazi yangu. Chantier zote zilikauka. Nilikuwa naitwa na watu lakini sitatumika. Lakini nilimtegemea Mungu. Lakini nilimtumainia Mungu pasipo kuona ya kusema kwamba naweza kurudisha. Haleluya. Wangapi wanamtegemea Mungu kama anaweza kuwarudishia? Asante sana. Mungu ana uwezo. Nilikuwa nikitembea, nikatumika, nikatumika, nikapata $15,000, nikaifichika quelque part. Nikaona mtu mmoja kama nabii, usimsarau na usisarau nabii. Nilikuwa programu zingine za kwenda Ulaya na jamaa, nikasema niweke 15,000 inaweza nisaidia kuuza mabie, inaweza nisaidia.
Inaweza nisaidia kwa kulipa visa ya jamaa yote. Lakini nikamwambia Mungu, Mungu, niko napenda niende Ulaya na jamaa yangu yote. Lakini kama sio mapenzi yako, uvivuruge. Kama haikupendezi mimi niende, uvivuruge. Haleluya. Basi nabii akaja akaniambia, ewa, niliona makamio iza kwenda Kindu zinajipanga kumstari. Hiyo maono ilikuja karibu mara tatu. Akaniambia hizi kamioni zako. Nikasema kuamini pasipo kuona. Haleluya. $15,000 inaweza uza kamio ya mpya. Basi nikasema kama ni Mungu alikuambia na niko mwiyo programu, mbona niko na programu nyingine? Mbona niko na programu nyingine? Hiyo ya makamio natoka wapi? Kamio nitaitoa wapi? Kamio ya masaa $1,000, maka $80,000 nitaitoa wapi? Lakini niliamini pasipo kuona. Haleluya. Lakini siku zilitembea. Siku zilitembea. Usiwaze kama napata unabii ase Mungu anaonyesha fiancé yako na kesho fiancé anakuya. Haiko neema ya kila mtu. Mungu alisema utapata mtoto na kesho wala leo magharibi mimba inaingia. Ile ni neema nyingine. Yote inawezekana kwa Mungu. Haleluya. Lakini kuna vingine vitu ni vipimo. Kuna vingine vitu tunapimwa. Tuangalie kwamba kama tuna imani. Haleluya. Kuna wakati tunapimwa lakini tunafikiria Mungu ametuacha. Tunaweza kutegemea wanadamu wenzetu, lakini wanadamu wenzetu hawawezi kuwa msaada kwetu. Mungu peke yake kwa imani ana uwezo ya kufanya kila kitu. Ana uwezo ya kubadilisha maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Msomaji unatusomea Hagai 1 mstari wa 2, tunaenda hadi 9. Unasoma polepole. Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 hadi 9. Uende polepole.
1:2-9. Neno la Mungu linasema hivi.
Neno la Mungu linasema,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba
ya kwamba watu hawa husema,
watu hawa husema,
huu sio wakati utupasao kuja,
hii sio wakati utupasayo kumjengea Bwana.
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Hii sio wakati ya kujenga nyumba ya Bwana.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii
Ndipo neno la Bwana likakuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je,
Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
simamia kwanza pale.
Ndio.
Hii sio wakati ya kukaa kwenye nyumba yenye mapambo za mbao. Hii nyumba inajengwa na nini?
Na mbao.
Eske itaendelea kuwa wakati ya kukaa katika nyumba yenye mapambo za mbao?
Hapana.
Tunakuwa muda tuko hapa, tutaendelea kukaa kwenye nyumba yenye mapambo za mbao? Wengine wanasema wakati haijafika ya kumjengea Bwana. Lakini neno la Mungu likaja kwenye nabii Hagai akasema wakati sasa imekaribia. Naweza mlisikia nyimbo tumeimba hapa, wakati ni karibu.
Ndio.
Hii sio wakati yenye kukaa kwenye nyumba yenye kuharibika. Wewe mnaona kama ni nzuri, lakini ni nyumba yenye mapambo za mbao. Haleluya!
Huruma.
Haiko wakati tena ya kukaa kwenye nyumba yenye kuharibika, kwenye nyumba yenye mapambo za mbao. Haleluya!
Amen.
Wengine tunafurahia kuikaa kwenye nyumba yenye mapambo za mbao.
Na.
Haiko mimi niko nasema mule tena, haiko nasomea Biblia yangu. Tunaendelea msomaji.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika,
Ijapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika. Hii nyumba wengine wanaona kama ni nzuri, wanaona marido, wanaona, lakini hii nyumba iko katika hali ya kuharibika.
basi
Tunaendelea msomaji.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
zitafakarini njia zenu.
mwangalie njia zenu.
Mumepanda mbegu nyingi,
Mlipanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
mkavuna kidogo.
Haleluya. Usiwaze kama unapanda mbegu kutoka hapa mpaka Kiliba ndio utavuna makamio na makamio. Kuna mwanaweza panda kidogo anavuna mingi kuliko mwenye alipanda mingi. Haleluya.
Amen.
Umepanda mbegu mingi, ulilima hapa mpaka Kawizi, ulijaza boti yote mizigo, lakini haukupata kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea msomaji.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini kiu haiishi.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Unajivika lakini baridi inaendelea tu kupiga.
Na yeye apataye mshahara
Na ule apataye mshahara.
apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Simamia kwanza pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja tumpepee Bwana. Unapata mshahara, lakini ile mshahara wako unaitia kwenye mfuko yenye kutoboka toboka. Haiko kusema kama ni mfuko yenye natoboka tu tundu moja. Unaitia kwenye mfuko yenye kutoboka toboka, sababu haujue uko munini, sababu haujue kama Mungu naye anakulaka, haujue kama Mungu naye unaweza kumtumikia. Haleluya. Unapata mshahara mzuri sana, lakini unaitia kwenye mfuko yenye kutoboka toboka. Haleluya. Tukishona sana mifuko yetu chini na juu, nashona huku chini, nashona na huku juu, franga zitabakia mule, hazitaenda. Haleluya. Nawaza jibu ni ngumu sana. Haleluya. Wakati wanafunzi walikuwa wakiomba ndani ya nyumba yenye kufungwa. Haleluya.
Amen.
Yesu alijitokeza baada ya siku 8. Alijitokeza mle ndani. Sasa wewe mfuko yako Yesu hawezi fika pale. Unafunga sana. Yesu hana uwezo wa kuingia kwenye mfuko yako na zile pesa zikapeperuka. Tutaona pale mbele. Wakati unaishona ile mfuko, unasema bali tuambie kama tusitie mfuko yenye kutoboka toboka. Haleluya. Kama hauna Yesu, niliona wadada wengi sana walipepea hapa. Unatoka na mshahara wako, zile franga wataziacha. Wadada wataziponesha zile franga. Ukiwa mkunywa pombe, ile pombe haitatobola ile mfuko. Tusitie pesa zetu kwenye mifuko yenye kutoboka toboka. Jésus Christ ni yeye, celui qui sonde même à la profondeur de la terre. Hatotie kuzimu, Yesu Kristo atafika. Hata ufichike namna gani, kama hautafakari njia zako, Yesu Kristo atafika mpaka pale kwenye unawekea. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunafichika pesa, si wenye tuko na makamio. Unaweza fichika $1000, unaweza fichika $600, unasema hii sita iko. Kisha unaenda moteli inagonga inakulomba $15,000. Haleluya. Zile pesa zilienda wapi? Hazikwenda mumfuko yenye kutoboka. Wanajaza bato. Kuna mtu mmoja alikuwa na bato yake, ilikuwa ikisafiri, ilikuwa kursi ya kwanza. Hiyo bato ilikuwa inaitwa bato Mtambala. Hiyo bato ilikuwa inaenda huko Mamova wa vile, lakini kwa kursi ya kwanza ikazama. Bato ni ya mamilioni, maelfu mamia ya dola, lakini yote ilizama kwa siku moja. Hizo pesa ziliingia kwenye mfuko yenye kutoboka toboka. Usitie pesa zako kwenye mfuko yenye kutoboka toboka. Tia pesa zako mahali ambako zitakuwa na security. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea msomaji
Tunaendelea na somo
hadi 9.
hadi kisha ndio. Neno la Mungu linasema hivi. Tunaweza kuanza yulu. Mlitazamia vingi, kumbe vitatokea vichache.
Ulifichika franga zenye ulisema utamtolea Mungu, ukasema niende kwanza nifaidike, nichuruze kwanza, na mtai naliwa.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Tena mlipovileta sasa vile vidogo, nikaleta kabarara mnyumba zenu. Hakuna mwalishati ya franga na nakuta haziko. Nikaleta kabarara ndani ya nyumba. Ulitazamia vingi, lakini utapata vidogo.
Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani?
Sema Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi anasema
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa
ni sababu ya hii nyumba ambayo inakaa hali ya kuharibika.
hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Moyo mko mnyumba za mzuri, kila mtu anakula vizuri kwake, iko mnyumba nzuri, lakini mnakuwa muabudu Mungu katika nyumba ya kuharibika.
Amena.
Haleluya!
Amen.
Tukiendelea kuabudia Mungu katika nyumba ya kuharibika, atapeperusha mali zetu. Tutaanza sema walituloga, tutaanza sema vilienda huko na huko. Tumkumbuke Mungu ambaye ametupatia kila kitu. Kwa kweli Mungu anapatia watu sawa sawa na mapenzi yake. Mungu anakujua, Mungu anakuona. Tusiendelee kubaki katika nyumba yenye kuharibika. Haleluya, haleluya.
Amena.
Eske sio wote tunakosewa? Eske hakuna walipata deni ya kanisa na wakaikula na wengine wakaichuruza? Haleluya. Mimi siko na laani mtu, lakini ni Biblia inazungumza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unatusomea Ayubu. Ayubu.
Ayubu
Ayubu.
ndio.
Ayubu 20
Ayubu 20
na mstari wa 15 tu.
mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: amemeza mali,
Amemeza mali
naye atayatapika tena.
naye atayatapikisha.
Mungu atayatoa tumboni mwake. Amen.
Mungu atayatoa katika tumbo yake. Amen. Haleluya.
Amen.
Amemeza mali. Tuko hapa, kuna wengine baraka zao wengine ndio wanazitumikisha. Kuna wengine walishabeba bahati, wengine wanazitumikisha. Amemeza mali naye atayatoa katika matumbo. Haleluya. Yule aliyemeza baraka zako, Mungu akusaidie ayatoe katika matumbo ya adui yako. Haleluya.
Amen.
Mungu atayatapikisha yale mali. Wale waliomeza mali yako, Mungu atayatoa katika matumbo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatusomea Mezali. Naona saa zinaenda. Mlinipa muda mdogo. Mezali 20, 25 tu.
Mezali 20, 25. Neno la Mungu linasema hivi: ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni watu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Amena.
Haleluya. Iko mtego. Mtu unasema kwa haraka, umapeperuko unasema haraka. Tutasikia pale chini Kumbukumbu la Torati. Unasema kwa haraka, lakini huko unasema venye utatimiza. Haleluya. Haiko nyie tu, ni sie wote. Unasema kwa haraka, lakini huko unasema mambo ambayo hautaitimiza. Unaambia Mungu nitakupatia hiki, lakini kutimiza hakuna. Haleluya. Si mke wangu aingie, Asiangalie joto. Tusiwe tunasema sema, tutasikia pale chini. Nadhiri tulimpatia Mungu, lakini Mungu iko na tudai. Mungu iko na tudai na iko na ihesabia. Haleluya. Tunasema kwa midomo yetu kwa haraka, nitajianzia. Yesu Kristo anaingia hata kwenye hakuna mlango. Yesu Kristo anafanya mambo ambayo inatupita akili. Sababu ya imani yetu ndogo, tunaona mambo makubwa kwamba haiwezekani. Haleluya. Ambia aliye karibu yako, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Tumesema kwa midomo yetu mambo ambayo hatutatimiza. Inakuwa mwaka mzima hii. Nitajianzia hapo mbele afike. Naweza tafuta mtu mmoja wala wawili wenye hawakuaga kwa ile wakati tulikuwa tunazungumzia juu ya kiwanja. Inakuwa mwaka na vitu. Unaweza kuwa haukukuaga pale. Kama unaweza kujiunga, unaweza kusimama. Na natuambia utajiunga je? Utaendelea kuogopa? Ni Mungu ndio iko na maisha yako. Kuna wengine akishasikia mwingine anatoa, wivu inamuingia, roho mbaya inamuingia. Sawa vile tulisema furahia baraka zangu. Haleluya. Kama nao unaweza kujiunga hukuaga ile siku, kama uko na kitu kidogo, unaweza kusimama, unakuja hapa mbele, unatuambia kitu kidogo kiutatoa. Kama uko na uwezo wa kutupatia kiwanja, unaweza sogea hapa mbele. Ni Mungu ndio anaendelea kuwaroa. Ni Mungu ndio anapendezwa muwe hapa. Inakuwa muda mrefu isipokuwa mikutano tuwe na watu wengi kama hapa. Ni Mungu aliwaita mje hapa. Ni Mungu aliwaita mje mjenge hii kanisa. Unaweza kusimama unatuambia utatuchanga nini? Haleluya. Haleluya. Kama unajisikia kujiunga na wale wenye walishatoa nadhiri, tutasikia juu ya nadhiri pale, haiko mimi naandika. Kama ulishaka jiunga, kama unaweza kujiunga, unaweza kusimama. Hata uko na ile kidogo tu yenye Mungu anajua. Kuna wengine wanatoa hata makoti. Kuna wengine wenye kukosea wanatoa hata masipe. Kuna wengine wanatoa hata magari. Kuna wengine ule mdogo kuliko wote anaweza toa hata njiwa. Haleluya. Watu wote hawezi kuwa sawa sawa. Lakini kama una imani tu, Mungu anaweza kukutoa kunjiwa akakutia kungombe, akakutoa kungombe akakutia kugorofa. Haleluya. Hata uwe na mali ya je, kama Mungu anapenda kuipeperusha, anaweza ipeperusha kwa dakika. Unaweza kuitia kwenye mfuko yenye kutoboka, atakutilia kabarara yenye hauta yako inatokea. Lakini kama unapenda kujiunga kufanya kazi ya Mungu pamoja nasi, unaweza kuja hapa, hata hapa mbele na wewe uandikwe. Haleluya. Kama unajisikia sio kamba, na kama watu wote wanaweza kukataa, kama ni mapenzi ya Mungu, anaweza kugusa hata pembe ine za ulimwengu. Analeta watu wenye hawaingiage humu na wanafanya ile kazi. Tusibaki katika nyumba yenye mapambo za mbao, nyumba yenye kuharibika. Ni lazima tumjengee Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataja anzia kwa mke wangu asogee hapa. Nawaza wakati nilisema hapa nilikuwa na jamaa yangu yote. Unaendelea kulapa mbele za Mungu. Unaweza kama Mungu hata kudai. Tutasikia pale chini. Kama uliuza naziri, tulipanaka namba ya Kopeki. Eske watu yote hawapataka kitu? Haleluya. Mimi nawaza sisi sote tunayo kiwango ambacho nilikisema ni kiwango kizito, ni kiwango kigumu, lakini lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Tunataka ingia mwezi wa 10. Amen. Mbele Ya kanisa. Tumeingia katika Mungu yeye anasema ni dhambi. Unatoa nadhiri lakini hautimizi. Yeye anaidai. Yeye anasema kwamba ni dhambi. Tutasikia pale chini. Si wote tuko mzambi, hata tunaomba hata tunafanya nini. Lakini kama hatuyatoa ile nadhiri, andiko litatuambia pale tunaona kwamba ni dhambi. Haleluya. Ijapo mambo ni magumu. Ijapo anaweza sema hii kanisa yeye anaifunga isiendelee. Lakini tunajua Mungu ni yeye anakataga makamba. Tunajua yeye Mungu ana uwezo, ana nguvu. Amen. Naweza kidogo nilishatoa inajulikana. Lakini tajikazi kabla hii mwezi wa 10 iishe. Kabla hii mwezi wa 10 iishe, nitajikaza nifikishe 80% ya zile franga ambazo niliwahi kusema. Maana $2000 na vitu. Kusudi nifikishe 80% mbele hii mwezi iishe. Sawa, tuendelee kutoka mteni ya Mungu. Tunaendelea kuwa na tamaa. Mungu anatupatia vitu tulimwaidia, tunamwomba anatupa, lakini tunavitumia tena. Kisha analeta pepo ya kabarara, anapeperusha zile franga zote. Haleluya. Nani mwingine atajiunga? Kusudi tuuze kiwanja. Nani mwingine atajiunga? Usiangalie ase pesa. Kama huko hata na milifra, kama njoo Mungu anaona kama njoo huko nayo, unaweza ileta, itabarikiwa. Nani mwingine atajiunga? Hapa wakati Mungu anaanza bariki watu, ni wengi kati yetu hapa wanaanza sema ule ni Freemason, ule iko hivi na hivi, iko nazitoa mchana, mko mnaona. Wakati Mungu anambariki, kisha mnaanza omba vingine vingine, ule anakuwa hivi na hivi. Haiko kusema ni utajiri, lakini ni moyo, ni kufunga mkaba. Mweshaniona na gari hapa kutembelea, ile franga haiwezi kuuza gari, lakini kutoa ni moyo. Naitika nitembee na miguu, lakini nilipe deni ya watu. Haleluya. Hakuna mwingine wa kujiunga, hakuna mwingine wa kujiunga. Na mwingine mwenye iko na deni, mwenye iko na deni, mwenye iko na nadhiri, anaweza kutoa ile nadhiri, aiondoe. Mnabakia kimya, lakini hapa tuko nje, tuko hadharani, tuko katika mkutano. Hakuna mwenye atasema sikusikiaka. Kama neno la Mungu linakugusa, simama kwenye huko. Kama neno la Mungu linakugusa, simama kwenye huko. Tunasoma Hesabu 30:1-2. Hakuna mtu atanyanguliwa kwa nguvu. Lakini Mungu yeye iko na shabaha yake. Hakuna mtu tutanyangula na hakuna mtu tutashurutisha, lakini neno la Mungu linaingia kwenye masikio. Hesabu 30 mstari wa kwanza hadi 2. Hesabu
Hesabu ngapi?
30
30
mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza hadi 2. Neno la Mungu linasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli.
Neno la Mungu linasema. Hesabu 30:1-2.
Ndiyo. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri
Ukimwekea Bwana nadhiri,
au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake
ukilapa kwamba mimi nitamfanyia Mungu hivi kwa kifungo,
kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote Yamtokayo kinywani mwake. Amena.
Utafanya sawasawa na yale ilitoka mkinywa chako. Amen. Kwa kumalizia tunasoma Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 11.
21, 23, 21.
23, 21. Neno la Mungu linasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana
Neno la Mungu linasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa,
uwe mwepesi kwa kuiondoa,
kwa kuwa Bwana Mungu wako hata acha kuitaka kwako,
kwa kuwa Mungu Bwana wako hata acha kuidai,
nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Amena.
nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Amen. Haleluya. Sikia mimi nasema hata tunaomba asubuhi mpaka magharibi, tuko na deni ya Mungu, hii dhambi inatoka. Hata tunasimama kwenye mbali hapa bila kuondoa ile nadhiri, dhambi inatoka. Hata tunaruka mpaka tunafika huko juu bila kuondoa nadhiri, dhambi inatoka. Hata tunaimba kama malaika bila kuiondoa ile nadhiri, dhambi iko pale pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikuwe mwelekevu kwa kuiondoa nadhiri yako, sababu Mungu wako anaendelea kuidai. Haleluya. Haleluya. Tunamtolea Mungu nadhiri, lakini tunaidharau. Ni mtego. Tumeingia katika mtego. Tunasema kwa wepesi, lakini tunashindwa kutimiza. Eske inawezekana mwa hii kanisa nzima, mwa hii kanisa nzima hakuna mwenye Mungu alishafanyia kitu? Kanisa mzima hakuna mwenye Mungu alishakafanyia kitu. Maana vyote vya tunafanya ni uwezo wetu peke yetu. Kulala na kulamka ni mapenzi yetu. Tunagonjwa tunapona kwa nguvu zetu. Tunauza magari tunaziuza kwa nguvu zetu. Tunasomesha watoto kwa nguvu zetu. Tunauza manyumba kwa nguvu zetu. Tunalala tunakula kwa nguvu zetu. Haleluya. Mungu hayatufanyaga kitu. Mbona tuko kimya? Mungu hayawahi kufanya kitu. Lakini hii nadhiri mwenye nayo iko na idai. Kama hatuiondoe, inaendelea kuhesabia dhambi. Anaendelea kuhesabia kwamba tuko na deni yake. Haleluya. Tusitie pesa zetu kwenye mifuko yenye kutoboka toboka. Kutoboka ina maana mengi sana. Usiwaze aseme utaitia mumlonge. Utaitia mumlonge unakuta panya libeba. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja alikuwa na $7,000. Hiyo 7,000 akaitia mshoksi, alikuwa na maprobleme na bibi yake. Akaikamata akaitia mbloksima. Hiyo ni neno iliyo hai. Ni mfano wa kweli. Akaitia mtundu ya bloksima. Bibi asizione. Haleluya. Wakati alipozitia anaikala tu msalo, anakuwa na panya inapita iko na kimbiana ile shows. Panya iko na kimbiana ile shows izibe. Hata utie wapi chini ya utongo, kifukutu inaweza kazipiga na zikaharibika. Lakini tukumbuke kwamba Mungu, vyote tulivyo ni Mungu. Haleluya. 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 Neno linakuja lina lengo na kila mtu amelisikia. Mlisikia kwenye ilitokea, kuwa na imani kwamba kitu itafanyika. Yesu akasema hata mnyamanze, haya majiwe yatapiga kelele. Haleluya. Haleluya. Mnasirika? Hata tunyamanze, majiwe yatapiga kelele. Haleluya. Hatutaendelea kusema sana. Hii neno fupi ibaki kwenu na kwangu. Amen.
Shangilie, tushangilie neno la Mungu. Tushangilie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.